Tukio hilo ameeleza namna ambavyo mvua ambazo zinaaminika na watu wengi kuwa ni baraka zilivyogeuka kuwa balaa kwao.
Mvua ilipo katika tu mto ukaja ukakumba nani nyumba yangu, kazingiwa chakula chote, kaangukiwa na nyumba na vyombo. Kulikuwa na paka, kuku wakafa, wengine wakaenda na maji.
Kaya 112 ambazo zimedondosha nyumba zake na kupelekea wakazi kukosa makazi ya kukaa. Ndani ya kata hii kuna miundombinu ambayo imeharibika, mashamba ya wananchi ambayo yamesombwa na maji na miundombinu ya barabara ambayo inatoka hapa Mbalagane kwenda Sulu hadi Kidaganda. Kwa hiyo hilo barabara limekatika kwa kusombwa na maji. Tunaomba sasa yale ambayo yametokea, serikali ituone na itupatie msaada.
Wapo walionusurika kudondokewa na nyumba zao.
Sasa niliingia mule kwenye nyumba lile linataka kulichungulia chungulia, ikanidondokea. Sasa nikakimbia nikampigwa mguu.
Wanafunzi ambao familia zao zimeathiriwa na mvua hizo wamelazimika kusitisha masomo kwa muda.
Kwa kweli mimi siendi shuleni kwa sababu sina vifaa vya aina yote vya shule. Hatuna uhakika kabisa wa sisi, yani kujisaidia sisi kama sisi bila pasipo na mkono wa serikali.
Akiwa katika majukumu mengine ya kikazi, mkuu wa wilaya Maswa akatumia hadhara hiyo kutoa tahadhari kwa wananchi kufuatia mvua zinazoendelea kunyesha.
Ule mto ulifurika kiasi kwamba mimi sijawahi kuona mafuriko ya namna hiyo. Sasa tunaomba wananchi, kama unaona nyumba yako si stahimilivu kwa mvua hii inayoonyesha, ni bora uende kwa ndugu na jamaa ukajihifadhi.
Kutoka mkoani Simiyu, Rema Evans, Azam News.